BMG, pamoja daima.
Agosti 21 mwaka huu 2021, BMG TV tumepata fursa ya kufika katika daraja hili la Kigongo Busisi hapa katika mkoa huu wa Mwanza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kutuletea fedha na mradi unaendelea. Mradi huu ulianzishwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na Mheshimiwa Rais katika kukagua alisema miradi yote anaiendeleza ambayo iliasisiwa. Umeshuhudia hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, mainjinia wa Tanzania wako site hapa wanafanya kazi kwa hari na kazi hapo wanafanya mchana na usiku. Ya mimi niwapongeze kwa uzalendo wenu kwa kuendelea kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza. Nafika hapa nakutana na wahandisi mchana na usiku. Kazi yenu ni nzuri, Watanzania wataisikia na itakapokamilika italeta mapinduzi makubwa kwa malengo tarajiwa. Na umetuambia kwa ule muda ambao kazi zinatakiwa ziende, bado almost mko kwenye muda ule ule, na sasa mko 29% ya utekelezaji wa mradi.
Ndio. Na tisa, ndio.
Sisi ni kuwapongeza, muendelee kufanya kazi usiku na mchana. Basi Tanzania wanaoangalia na wanategemea kuona mabadiliko kutokea hapa.
Asante.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Karibu mwenyekiti, una lolote la kuasa?
Asante sana. Karibu tena.
Tunazidi kwanza nimefurahi mmeongeza kazi inakuwa mchana na usiku.
Tuna double shift.
Kwa ajili ya nadhani mnaongeza nani ile output iwe kubwa.
Speed up. Ndio.
Sisi tulikuwepo hapo tangu wanaweka jiwe la msingi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona progress.
Mabadiliko.
Na tunashukuru sana kwamba supervision in the process nadhani mnafanya induction kubwa sana ya kuelewa kwenye miradi mingine tusije tukapata shida. Hata ya ushauri tu mna vitu vingi mnajifunza kwa sababu naangalia na kuona na kulearn na ku observe vitu vingi ambavyo huenda vikatusaidia hata mbele ya safari. Tuwapongezeni sana kwa kazi zenu nzuri. Tunashukuru sana.
Kwa miaka mingi eneo hili wasafiri kwa maana ya abiria na mizigo wamekuwa wakitumia usafiri wa kivuko kwa ajili ya kupata huduma hapa, lakini kutokana na jitihada ambazo zilifanyika na hayati Dr. John Pombe Magufuli, akaona ni vyema daraja hili liweze kujengwa. Hivyo hizi ni jitihada ambazo tunaziona ziliasisiwa na serikali ya awamu ya tano na sasa serikali ya awamu ya sita inaendeleza jitihada hizo. Hakika litakuwa ni daraja refu sana na litaweza kutoa huduma vyema kwa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa na hata nchi jirani. Itakumbukwa kwamba daraja hili litaweza kuwa kiunganishi kikubwa katika mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mkoa wa Kigoma na hata nchi nyingine za ukanda huu wa maziwa makuu kwa maana ya Uganda, lakini pia kwa maana ya Burundi, Rwanda. Yes, kwa hiyo ni daraja ambalo hakika ni tegemeo zaidi. Kama tunavyoona hapa kazi inaendelea. Huu ndo muonekano wa daraja hili la muda ambalo hivi sasa tunapita kwa ajili ya shughuli zikiwa zinaendelea kwenye daraja halisi kama ambavyo tunaona. Hakika hili ni daraja ambalo litaleta ahueni. Na kwa upande wa pili kama ambavyo unaona, hizi ni feri ambazo kabla ya kukamilika kwa daraja hili basi zinaendelea kutoa huduma katika eneo hili la Kigongo Busisi. MV Sengerema ndiyo hiyo, na hii hapa ni MV Mwanza. Hakika ni jambo jema. Tuta hili ambalo ni la kwanza kabisa linaloingia katika daraja hili ndio hili hapa kama ambavyo unaliona. Hakika kazi inaendelea. Nasi BMG TV tunasema hakika ni kazi nzuri kwa Tanzania, na haya ni matunda mazuri yaliyoasisiwa na JPM na sasa yanaendelezwa na Samia Suluhu Hassan. Hii ni BMG TV, naitwa GB Pazo. Hizi ni updates kutoka hapa Kigongo Busisi, daraja la JPM.
BMG, pamoja daima.